Watu wa Kilifi hamjambo? Nione salamu za baba, nione salamu za baba. Nione pale jeshi la baba, jeshi la baba hale. Basi kwa sababu nimekuja huku siku ya kwanza mimi kuja hapa, sijafika hapa. Kwa majina mimi ni Wycliffe Ambetsa Oparanya kutoka magharibi mwa Kenya, wa Kenya kutoka kule. Mimi ni mtu wa Mlembe. Tuna watu Mlembe. Mlembe. Oh, naona wengi kumbe mnajua hivyo. Nimeandamana na baba kuja kusajili watu wa Kilifi. Lakini tujakuja tu hapa Kilifi peke yake. Tumekuwa kule Nyanza, tumekuwa kule Kisii, na tumekuwa kule magharibi mwa Kenya, na tumekuja hapa, tumekuwa kule Lamu. Nimeona shida yenu na shida yetu kule magharibi ni sawa. Sisi wote tumetengwa. Lakini huku, wacha niseme hivi, kwa sababu mimi nimekuwa gavana wa Kakamega miaka 10. Huku mna shida zaidi. Wacha nimwambie. Nimekuwa kule Lamu, watu hawana maji, watu hawana hospitali, watu wanaenda kilomita 5 kutafuta maji ya mfereji. Hiyo jambo ambayo sijaona kule kwetu. Lakini kule tuna gavana ambaye anatakikana afanye kazi kama hiyo. Alete maji kwa wananchi, alete hospitali vile gavana wenu amemletea hapa hospitali. Hongera Bwana Mung'aro kuletea hao watu hospitali. Tumekuwa kule Tana River, huko ndio shida kabisa. Tulikutana na watu kama nyinyi hawana chakula. Gavana ameleta chakula, wamepikia baba, baba anapepa chakula ingine kuwapelekea kukula kule. Na pia wana wakimbizi wale wa ndani waliathiriwa na mafuriko wa River Tana, wanaishi barabarani kwa makaratasi. Jameni, na nchi hii ina serikali, Kenya ina serikali ambayo inataka iangalie wananchi hawa. Hii ni mazuri. Hii ni mazuri. Na tumekuja hapa, lakini hapa nimeona afadhali kuliko zile mbili ambazo tulikuwa. Na nimekuja hapa pia nimhakikishie nyinyi mtembee na Wakenya wengine. Ndio kwa sababu tunataka nyinyi msijasili kwa wingi katika chama chetu cha ODM. Mimi nimekuwa kwa ODM kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Mtaona kama kura iko karibu, watu watakuja kwenu kusema, oh, sisi watu wa pwani tunataka chama chetu. Tunataka chama chetu, hata sisi tuwe na sauti yetu. Mliona Bwana Kingi alikuja hapa akasema anataka hiyo, akaunda hiyo chama ya PA. Si yeye peke yake, alipata wabunge watatu hapa. Wabunge watatu kwa wabunge 400 kule Nairobi, sio ni toni kwa maji. Hiyo itakusaidia nini? Na hiyo itasaidia nyinyi watu wa pwani, itamsaidia nyinyi? Ile kitu ilimsaidia yeye ni kupata kiti kule Nairobi kama speaker. Sasa yeye anakula na bibi yake na watoto wake, na nyinyi mnapata shida. Ati mkuje kwa chama kidogo. Hakuna mahali chama kidogo itampeleka nyinyi watu wa pwani. Mtu kama huyu akija hapa, huyu anampotosha. Muwe kwa chama ambayo kinaweza kuunda serikali. Chama ya watu watatu yataunda serikali? Itaunda serikali wapi? Hata kule kwetu akina Musalia chama chake watu watano.
Wetangula cha watu watano wataunda serikali gani hiyo? So muwe chonjo watu wa Coast, muungane na Wakenya wengine, muungane na Wakenya wengine, mjitetee, tutetee wananchi wale wadhaifu pamoja. Tuko pamoja? Aya, nione wale wamesikia mambo ile mimi nimesema, na mtaifanya hiyo mambo sawa sawa. Ndio mnaona mimi nimekalia kwa hii chama ya ODM kwa sababu ni chama kubwa. Basi kwa sababu naona muda, nataka nimkaribishe Baba Raila Amolo Odinga. Baba karibu, baba karibu, baba karibu.
Wako bebe ye mama burudisho ndani ya tamasha letu.
Aya, karibisheni baba, karibisheni baba, karibisheni baba.